Kuingiza hasara kwenye familia. Kama mwanadamu anaweza kutambua hasara, kwamba hasara inaumiza, kwamba hasara ni mbaya, Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Oh, Mungu anapotuweka mahali hapa, halengi hasara, yeye analenga faida. Kazi yake iwe na faida, huduma yake iwe na faida. Anapokupa kipawa, anataka kipawa hicho kifanyike kuwa faida mbele zake, na si mbele za mwanadamu, mbele zake kifanyike kuwa faida. Lakini umepewa kipawa, umepewa kalamu, umekikalia. Na ukiamua kufanya unafanya kwa kulalamika, unaimba kwa kulalamika, unasifu kwa kulalamika. Ukiambiwa kuhubiri unasema hii mimi sijui kuhubiri. Kwani anayehubiri ni wewe? Ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, si ni Mungu wako aliyoko ndani yako ndiye anakuongoza, ndio anayepangilia uhubiri nini, uache nini. Anachuja neno, analiweka hapa, mataputapu yasiyokuwa na faida anaweka huku. Lakini leo sisi tumeweka mipaka namna Mungu anaweza kufanya kazi na sisi. Hiyo ni mbaya. Nisomee hapo Mathayo, kitabu cha Mathayo nisomee.
Nasoma.
Ndiyo,
Basi mwombeni Bwana
basi mwombeni Bwana. Rudia tena,
Basi mwombeni Bwana
basi mwombeni Bwana wa mavuno
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mstari wa 37 ya Biblia inasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake, akawaambia mavuno ni mengi. Kwa Kiswahili fasaha, watu ni wengi, wa kuokoka ni wengi, ila watendakazi ni wachache. Ila wanaokuwaendea wale watu wa kuwaendea wale ili waje waokoke ni wachache, wa kwenda kushuhudia ni wachache, ila watu wapo na wanauhitaji na wamekwisha kujiandaa, wanangojea tu mbegu, wanangojea tu chambo ili waingie, lakini waifanyie hiyo kazi hawapo, ni wachache. Sasa akawaambia wanafunzi, kama ni wachache, nini kifanyike? Anasema kabla ya kwenda, muombeni Bwana wa mavuno awapeleke watenda kazi, awapeleke. Kumbe ishu sio tu kwamba watendakazi ni wachache, ishu namna gani unawaendea, unawaendeaje watu, unawapataje watu? Eti Esther, unapoenda kuwahubiria watu unaendeje? Ha? Ha? Unaendeje? Aha. Unapokwenda kushuhudia watu unaendeje? Eti Esther, tusaidie, unaendeje? Eh. Eh. Utaomba alafu Utawasimulia nini? Aha. Ndivyo anavyojua yeye. Mama Esther, unapotaka kwenda kuwafata watu,